Ila sawa na huo uovu wake.
Safi, mpe. Qurani inasema ukifanya mabaya hautalipwa ila sawa na nini?
Uovu wa mtu.
Safi, mpe. Ehe, ehe, na
Na na afanyaye wema akiwa ni mwanamume
safi, mpe. Na afanyaye wema akiwa ni nani?
Mwanamume.
Sawa, safi.
au mwanamke, naye ni Muislamu,
Hey, hey, mpe. Kwa hivyo sharti kwanza utende mabaya ama mema. Ukitenda mema na ni nani?
Muislamu.
Mpe maiki usikilize hiyo.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Ehe, ndio, ndio. Ehe, mpe. Ukiwa Muislamu ukatenda mambo maneno mazema na matendo mema, utaingia wapi?
Peponi.
Hiyo ndio faida, kwa sababu ukiwa Mkristo jikoni direct.
Sijakataa, lakini sasa
Kama hujakataa basi sema bismi.
sikiza, unajua sijui maana ya Islam ama Muislamu ama Muslim ama Muslim, sijui maana yake ni nini.
Islam ni Muslim ni mimi. Muslim ni
Alafu labda ukiendelea kunieleza ndio nijue, pia uniambie kama kuna tofauti ya hiyo Muslim ama Muslim na pia Mohammedan Mohammedan ama Mohammedan whatever.
sio Muhammadan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mkristo, ndio hiyo.
Muhammad ni mtume.
Alafu
Sikiliza kwanza kabla hujaongeza maneno mengi.
sawa,
Unajua kuna maneno matamu hapo katikati.
ni swali nilikuwa nakuuliza.
Kwanza ukisema Islam unasema Kiarabu, hiyo ni dini.
Ehe,
Muslim ni sisi watu, sawa?
ehe,
Islam ni religion.
ehe,
Kwa Kiswahili ni Uislamu, sawa?
ndio, ndio,
Na Waislamu yani tumenyenyekea ama tumejisalimisha, hiyo ndio tafsiri yake, sawa?
sawa,
Na Muhammad ni mtume wa Mungu, alitumwa na Mungu atufikishie maneno ya Mungu ndio tuweze kufika kwa Mungu.
ndio, ehe, ehe. Na peponi ni nini ama ni wapi?
Peponi ni paradise, sio heaven, paradise. Heaven ni hizi, lakini paradise ionekani.
Tofauti? Ehe,
Tofauti, paradise ionekani na heaven zinaonekana, tofauti kabisa.
ehe.
Na hiyo ndio tofauti.
Na Yesu yuko heaven ama ni paradise?
Yesu ako paradise, ako paradise, hayuko heaven.
Isa, Isa, Isa. Toa andiko ndio
Kwa Biblia ama wapi?
Kwanza kwa Qur'an tukufu alafu kwa Biblia.
Mpe 458.
458. Bismillahi rahmani rahim.
Safi.
Inasema hivi:
Ehe,
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
ndio. Sawa, mpe.
Ndio nimesikia Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ehe, sasa hapo hapo umegeuza sana rafiki yangu, hebu kidogo. Sawa, sasa
Naam, nimesikia bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua.
ehe, kwake. Kwa hivyo
Natumai ya kwamba aliyonyanyuliwa ni Isa.
si ndio?
Aha, sawa, ehe.
Si ndio? Sasa mpe uone mahali yako kwa Biblia 23:43 Luka.
Ah, sawa.
Kitabu cha Luka 23:43 ambayo inasema hivi:
Na mzee, leo inabidi uwe Muislamu kwa sababu kila kitu unakonfamiwa.
23:43.
Usipoteze muda mzee, kwa sababu kifo ni ghafla. Hata hapa labda malakulu mauti yako hapa anatuangalia, hatujui ni nani next. Tikiti tunayo, tarehe ndiyo hatuna. Ehe, safi, ndio.
Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Wapi? Mpe. Ati wapi?
Peponi, nimesikia peponi.
Na Waislamu tunaenda wapi? Na Wakristo?
Ah, mbinguni.
Safi kabisa. Kwa hivyo Wakristo mbinguni, Yesu wapi?
Ako peponi,
Na Waislamu wapi?
peponi.
Kwa hivyo nyinyi mnaenda mbinguni, lakini Yesu hayuko mbinguni, yako wapi?
Lakini naweza kusomea Biblia ya kwamba alisema anaenda mbinguni pia. Hiyo sio tatizo, lakini swali ni kwamba hapo hapo tu kwa Yesu na peponi.
Ndio. Ehe.
Kwa mujibu wa Kiislamu, Yesu nimesoma kwa Qurani ya kwamba sijui ni kunyakuliwa ama ni kunyanyuliwa ama ni kufanyaje, lakini nimesikia lugha imesema kitu kama hicho. Nilikuwa naomba kuuliza, alikufa ama aliuawa ama hakufa ama hakuuliwa, ila alifanyiwa jambo lingine kama vile tumesoma kwa Qurani akafika huko peponi.
Haya, mpe akusomee ile 157.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sawa.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mzee sikiliza, hao ni Mayahudi. Ehe.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Asante. Mpe. Kumbe Qurani inasema hakufanyeje?
Hawakumuua wala hawakumsulubu.
Kwa hivyo Yesu hakufanywaje?
Hakuuawa na wala hakusulubiwa.
Na basi.
Swali kwako.
Ehe.
Unaamini Biblia kweli ama tuseme okay, mahali mlikuwa mniambia kwa Biblia ya kwamba yuko peponi, wewe unaamini ama uamini hilo?
Naamini Biblia ikisema kweli na naamini Biblia ikisema uongo. Hapa imesema uongo.
Wapi imesema uongo hapo ndio nasema
7:20 Isaya, mpe huyo.
Kitabu ni Isaya aya yake ni ya 7:20.
Sikiliza, Biblia ikisema ukweli tunakubali imesema ukweli, ikisema uongo tunakubali huu ni uongo. Sikiliza, uongo mmoja umeitisha.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa, Bwana atanyoa,
Ehe. Nini? Hebu mpe. Bwana ni nani?
Bwana
Ni nani Bwana? Nauliza hivi, Safi, mpe maiki huyo.
ni Yesu.
Mungu huyo usiruke. Ehe.
Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni.
Safi. Mpe chombo. Ati Mungu atanyoa nini?
Atanyoa kichwa.
Ni kweli.
Au wewe ndio niambie sasa.
Sasa wewe ndio uniambie ni kweli.
Unajua kwa muktadha.
Sijui ndio nakuambia. Subiri kidogo baba, usinikimbie.
Haya sawa.
Umesema tutoe uongo ngapi?
Wewe watoa uongo yote tu yote.
Biblia ya kwanza inasema Mungu atanyoa nini? Asongezee hiyo Biblia, msongezee, si Qurani hiyo, msongezee, iangalie vizuri hiyo.
Angalia hii hapa 7:20.
Hiyo ulikuwa hujawahi kuiona.
Unaweza kukuta.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa
Na Bwana ni nani?
Mungu mwenyewe
Asante. Kwa hivyo Mungu atanyoa nini?
kichwa.
Asante. Atanyolewa na nani?
Ni kichwa cha nani kwanza? Unajua hapo nitafaa nisomee mpaka mwisho nijue kichwa ni ya nani na malaika ama ni nani, ni yeye mwenyewe ama ni mwingine?
Aha. Wewe subiri.
Ngoja tusomee
Subiri, chukua maiki, usianze ujanja, na nilikukataza ujanja jana. Biblia inasema kila andiko lafaa kwa nini?
mafundisho.
Kila andiko ama kila maandiko?
Kila andiko moja
Ngapi? Kwa hivyo hiyo ni mbili ama ni moja?
ni moja.
Mpe maiki arudie.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo.
Ehe. Safi. Mpe.
Maliza mpaka mwisho, mpaka kituo. Unajua sasa enda mpaka mahali fungu limeishia, ndio tuulizane.
Ngapi? Ngapi?
Enda hapo mwisho wa hilo fungu.
Ngapi? Ngapi?
Si unasoma nini? Ni Isaya 7 20, soma 20 yote iishe.
Alafu sikiliza, fungu ni fungu la viazi. Mpe asome 20 yote ishe. Maliza 20 yote.
Pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru, nao utazimaliza ndevu nazo.
Mpe, imebadilika. Imebadilika.
Tusomewe version nyingine hapa.
Haya, mpe asome. Kwa hivyo hiyo ni ya uongo. Mpe maiki kwanza Hassan. Kwa hivyo hiyo version ni ya uongo.
Si ya uongo, lakini unajua wewe unaenda neno moja kwa moja bila kusoma fungu ama nini mstari mzima ndio tuweze kujua kwamba inasema nini.
Na kama si ya uongo, Tulia kidogo. Tulia kidogo. Ninakukumbusha tu kitu. Jana hapa ulitoa moja moja Yohana.
Yaani nilitoa.
Ilifikishwa 10.
Nilisoma mpaka nikafika, nilisoma fungu la kwanza 1:1.
Nasema hivi, ilifika 10. Basi na mimi nasoma 7:20.
Soma kutoka mwanzo hapo, hii hapo tu 20 tu hapo.
Ngapi? 20 mpaka ngapi? Haya, mpe 20 ishe. Soma hiyo Biblia umewekea hapo na huyo jamaa mwingine Mkikuyu mbishi.
Ndio hapo sasa mwalimu.
Ehe.
Hii nayo unajua wanabadilishaga kila mara.
Tunajua Biblia ni kama 300. Sasa tutaamini gani? Halafu hiyo hiyo Biblia umepewa, tunatoa andiko lingine ilikatae. Ehe.
Nayo hii inasema, katika siku ile Bwana atatumia wembe ulioajiriwa kutoka ng'ambo ya mto,
Eh. Atatumia kufanya nini? Maliza.
yaani mfalme wa Ashuru, kunyoa nywele za kichwa chako na malaika ya miguu yako, na kuziondoa ndevu zako pia.
Eh. Eh. Mpe. Imebadilika.
Hebu sikia.
Eh.
Na mimi nasoma na unisikize, usikize pole pole.
Eh. Ehe.
Inasema katika siku ile Bwana ni Mungu.
Eh. Eh. Eh, Bwana ni nani? Asante.
Sikiza, atatumia wembe
Nani huyo?
yeye mwenyewe Mungu,
Nani? Kwa hivyo Mungu atatumia nini?
wembe.
Safi, twende.
Haya, endelea.
Siendelei, wewe endelea.
Ulioajiriwa
Eh.
kutoka
Eh.
ng'ambo ya mto,
Eh.
yaani mfalme wa Ashuru.
Eh. Eh.
Alafu hapo kuna footnote imewekwa hapo D, atatusomea footnote hiyo inasema nini?
Eh. Eh.
Kuna footnote D itasomewa tujue kwa nini tunaambiwa yaani mfalme wa Ashuru.
Eh. Sasa ndio hii.
Kunyoa pia, kunyoa nywele za kichwa chako.
Eh. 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 Eh.
Unasikia?
Cha nani?
Sikia, Biblia inasema kunyoa kichwa chako.
Cha nani?
Haya, na malaika ya miguu yako.
Kichwa cha nani?
Sasa hapo ndio tukisoma D hapo, hiyo ni footnote, tutapata maelezo zaidi.
Eh. Susome.
Ngoja, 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 ngoja. Miguu yako na kuziondoa ndevu zako pia. Kwa hivyo naomba uelewe, Mungu hapa anapoongea aongei kujinyoa yeye mwenyewe.
Ananyoa nani?
Ni mtu unasikia unasema yako ama zako. Acha tusome maelezo hii, ngoja.
Ya, sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Unajua Wakamba pia Kiswahili ni mtihani.
Si Biblia inasema
Sikiliza kwanza. Nani ameshika wembe?
yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu
Asante. Kwa hivyo Mungu ameshika nini?
wembe,
Aliyemuona ameshika wembe nani?
eh?
Eh, sijakuita. Nauliza hivi, aliona Mungu ameshika wembe ni nani?
Hiyo ni fungu fungu fungu.
Asante.
Haya, ngoja, haya ni fungu.
Subiri, subiri. Mungu ameshika wembe, afanye nini?
Anyoe
Anyoe nani?
mfalme wa Ashuru.
Kumbe Mungu ni kinyozi man, sawa?
Ngoja tusome kwanza.
Kumbe maiki unasome andiko hiyo. Sikiliza, wewe unataka kutuambia Mungu ananyoa watu kwa kinyozi? Tuende tunyolewe na yeye pia tupate raha duniani. Eh?
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru,
Eh. Sawa. Safi. Eh. Eh, yaani sikiliza, wembe ndio umetoka kwa mfalme wa Ashuru. Wembe umetoka huko, lakini anayenyolewa Mungu. Ehe.
nao utazimaliza ndevu nazo.
Eh. Mpe maiki. Mungu ako na ndevu.
Wewe sikiza, unakataa nini nakwambia?
Eh. Chukua hiyo Biblia, chukua hiyo Biblia. Sitaki tubishane. Chukua, soma. Soma. Soma kituo kwa kituo.
Haya, inasema katika siku hiyo Bwana atanyoa,
Eh. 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 Subiri, nani atanyoa?
si ni Mungu
Vizuri, atanyoa nini?
atanyoa kichwa,
Asante, subiri, atanyolewa na nani?
si yeye atanyolewa.
Atafanya nini?
Sikiza, hapo tulisoma hii Biblia ingine ilikuwa inasema yako ama zako.
Eh. Ah, soma hiyo ingine. Soma hiyo, soma.
Kwa hivyo sasa wewe ukisema
Soma hiyo. Subiri, acha maneno mengi. Soma andiko.
haya ngapi?
Eh. Sijui.
Hatujui.
Eh. Soma.
20. Haya, katika siku ile Bwana atatumia wembe ulioajiriwa kutoka ng'ambo ya mto.
Eh. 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 Tulia kidogo. Bwana atatumia nini?
Wembe.
Akifanya nini na wembe?
Haijasema kwamba, imesema tu atatumia wembe ulioajiriwa kutoka kwa ng'ambo ya mto.
Haya, twende. Na kwa hivyo Mungu, subiri.
Alafu sasa
Kwa hivyo Mungu anatumia wembe uliotoka kando ya nini?
Mambo ya mto.
Ala, kumbe Mungu aliendoa wembe kando ya nini?
Wewe hujui methali ama ni nini msemo?
Ah, sijui ndio uniambie.
Hiyo ni methali ama msemo. Kwa hivyo sasa you should not take
Galgala ol ka'ee feena.
Sasa sikiliza, sikiliza vizuri.
it literally. You should not take it literally.
Sikiliza vizuri wewe. Hiyo Biblia umeshika ni gani?
Waan cuma naa ta'u fedhe na dura jijjiira.
Si ni Biblia takatifu.
Version gani?
Passion. Labda niangalie neno Biblia takatifu.
Gaaf fa'i taate na duratti billoofte.
Haya, Passion ni ya Biblica.
Angalia version.
Akkana laa.
Sawa. Hiyo ingine ni gani?
Biblica. Hii ni Biblica.
Akkana. Amma akkana waqtu marin ana deegam.
Hiyo ingine ni gani?
Sawa sawa sawa. Hii ingine ni
Waqtu marin haadha eegu fedha amma yeroo fedhe.
Haujui.
ngoja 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 ngoja.
Isiniin gabbaatam. Waa haala yoo gabbaat.
Harakisha mzee, hiyo ni gani?
The Bible Society of Kenya Tanzania.
Hiyo ni Union Standard Version, sawa?
Dhaga'ee dhaga'ee.
Hiyo sio version, ni Union Bible Society UBS.
Nagaan kootayya.
UBS ndio nilikuwa natafuta, ni UBS.
Si ni ukweli?
Ni UBS.
Safi. Tuamini gani?
Zote ziko sawa.
Kama zote ziko sawa, hiyo Union inasema Mwenyezi Mungu atanyoa nini?
Ziko sawa. Unajua naomba hivi.
Si usiombe kwanza.
Naomba hivi.
Chukua maiki Hassan. Ayubu 38:3.
Kitabu cha Ayubu 30.
Nakupa maandiko mengi yako na kufuru kwa Biblia. Ndio tunasema Biblia imeshaharibiwa, Biblia haiwezi kuwa kitabu cha Mungu. Biblia imeshaharibiwa. Iko na makosa mengi, tena makosa ifichiki. Wewe uking'ang'ana mpaka Mungu asemekane hakunyoa, yeye ananyoa. Kinyozi yake iko wapi?
Basi jifunge viuno kama mwanaume,
Ehe. Sikiliza mzee, hiyo Biblia inasema jifunge viuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Ndio. Mpe. Ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Ujifunge kiuno kama mwanaume.
Na ukiulizwa ufanye nini? Ukiulizwa ufanye nini?
Nawe uniambie.
Ukiulizwa unafaa ufanye nini?
Useme.
Safi. Wewe ni mwanaume si mwanaume?
Ni mwanaume.
Kwa hivyo ukiulizwa unafaa ufanye nini?
Ngoja, wewe unajua,
Sigoji, unafaa ufanye nini?
sikiza, wewe unajua unachukua neno
Nasema hivi. Mimi
Kwanza nani alikuwa anasema haya maneno?
ni Ayubu.
Alikuwa anaambia nani ama aliambiwa na nani?
Ayubu ni mtume wa nani?
Ayubu. Yeye si mtume.
Si mtume.
Yeye sio mtume.
Ayubu si mtume.
Si mfahamu kama mtume.
Inna lillahi.
Sio mtume.
Nasema hivi, yani katika kufuru za kwanza 1:1 Ayubu. Sikiliza hiyo.
1:1.
Na wewe mzee, wewe acha ukafiri rafiki yangu. Sikiliza hiyo Ayubu 1:1.
Alikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Sawa. Safi.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ndio. Mpe.
Na
Ayubu alikuwa nani?
Alikuwa anamcha Mungu na alikuwa mwelekevu na alikuwa mkamilifu.
Safi kabisa. Kwa hivyo alikuwa mkamilifu.
Biblia inasema.
Ukisikia ni mkamilifu, kuna mtu ambaye ni sio nabii ni mkamilifu.
Mimi naomba unionyeshe wapi katika hicho kitabu unasoma bado nasema yeye ni nabii hapo.
Nasema hivi. Sasa rafiki yangu
Yeye ni mcha Mungu.
moja ishirini na sita mpe huyo. Angalia kwanza Mungu mpaka anamtumia shetani Ayubu. Wewe unataka kukimbia. Hebu mpatie, hebu kidogo sasa nimpatie huyu Brown mic. Huyu Brown. Brown, wewe unajua Ayubu ni mtume ama pia si mtume?
Ni mtume.
Haya, mpe mic. Mzee, chukua mic. Kwa hivyo Mkristo mwenzako anasema Ayubu ni nani?
Anasema ni mtume.
Haya, hebu muulize alitoa wapi basi kama ni mtume.
Wewe ndio kwanza.
Haya, mpe maiki sasa. Ndio nikakwambia hivi, mpe maiki.
Ngoja hapa.
Chukua maiki Hassan. Mzee, acha ukafiri, mwenzako kasha kukanyaga hadharani. Kasha kukanyaga huyo Mkristo mwenzako. Kashasema nini? Ayubu ni mtume. Sasa pinga ili uwe Mkristo mzuri. Twende.
2:3. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Nani? Mpe. Ayubu ni mtumishi wa nani?
Mtumishi wa Mungu.
Ni wa nani? Yesu ni mtumishi, si mtumishi?
Unajua wewe unasema mtume na mimi vile najua
Kwani mtume ni nini?
Maana ya mtume
mtumishi na mtume naelewa tofauti. Labda unifundishe hapo inasema mtumishi.
Tukipata pia Yesu, subiri kidogo.
Servant, servant, kwa Kiingereza servant wa Mungu.
Ni servant wa nani?
Kwa hivyo mimi nataka nionyeshe ni wapi ambao ni prophet ama Nini mtume.
Asante. Safi kabisa.
Whatever means in
Akuuliza hivi, mtumishi kwa lugha nyingine ni nani?
si mtumishi ni servant.
Ndio wa nani?
It doesn't matter, lakini hapa in this context
It doesn't matter, ina matter hapo. Chukua maiki Hassan.
ya
Tupeana maiki. Wewe mzee usilete ubishi. Si lazima uwe Muislamu wewe. Ukiwa Muislamu yani aende jikoni. Wewe unataka kunipasua kifua kule wewe. Wewe umekuja hapa kubishana, wewe umefundishwa ubishi na hao wengine. Na ulikuwa mtu mzuri hapa juzi. Wewe unabishana Ayubu si mtume ni nani? Shetani akitumwa aguze Ayubu na Mungu kwa... Acha mchezo rafiki yangu wewe bwana. Hebu mpe mzee. Tukipata andiko Yesu ni mtumishi wa Mungu, atakuwa naye si mtume? Mpe maiki.
Naomba tumalize na hiyo Ayubu kwanza.
Ndio tushamaliza Ayubu.
Ndio nielewe ngoja, unajua
Sikiliza vizuri, mimi sitaki tukupotezeane.
nina hamu ni kuwa Muislamu, lakini sasa ukinipeleka mbio kuwa Muislamu namna gani?
Aha. Sasa sikiliza.
Naomba tuulize ana, naomba tuulize.
Unaweza kuwa na hamu ya kuwa Muislamu, lakini kama Mungu hajataka, sikiliza, ndio, lakini Mungu kama hajataka uwezi.
Na nia iko. Naomba tu kabla tujaenda hapo kwa tumalize hapa tu nielewe. Nieleweshe tu.
Mimi nishakuelewesha Ayubu ni mtume wa Mungu. Kama unapinga unapinga, unatoa andiko si mtume. Harakisha kutoa andiko Ayubu si mtume. Tena Ayubu sikiliza kwanza wewe.
Uliongelea kuhusu yeye kama ni nabii, ulisema nabii mara ya kwanza.
Wewe ni nabii si mtume?
Kuna tofauti, nabii ni prophet.
Wewe sikiliza, lazima uwe mtume, lazima uwe nabii ndio uwe mtume.
Nabii ni prophet. Ni kuelewa kwangu.
3:3 Ayubu.
Ayubu 3:3.
Ehe.
Na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa, na ule usiku mliosema mtoto mume ametungishwa mimba,
Ehe. Mpe. Ati na ule usiku uliosema nini?
Sijasikia vizuri.
Mpe arudie.
na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Nini? Kafanyeje? Mpe chombo. Mtoto mume kafanyeje?
Mtoto mume ametungishwa mimba.
Wewe umeona mwanaume ako na mimba? Haya, kwa hivyo hiyo ni uongo, mpe maiki.
Sijawahi, labda uniambie.
Hiyo ni uongo.
Hiyo sio uongo.
Ni uongo. Kama si uongo, toa mwanaume mwenye ashaibeba mimba. 4:10 Yeremia.
Yeremia 4:10 ambayo inasema
Mzee, endelea kubishana na Biblia. Na kama kuna shabiki hapo nyuma, huyo mtu wa nduthi, wewe sikiliza wewe.
kuna mtu hapa anajua kuona boli akiwa nje ya uwanja, akiingia uwanjani kiwete.
Kaa chini hapo. Kaa chini. Hapo Waislamu naomba kiti moja hapa. Mpeni huyo kiti. Naona ni mkweli huyo, na yeye ana ukweli mwingine yake pia. Mpeni kiti. Usiongelee nje rafiki yangu. Ingia hapo, maiki izime sasa hivi. Soma andiko.
4:10, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ndio. Ndio. Utakuwa Mpe maiki. Ati Mungu anafanyeje?
Unajua mwalimu
Peana maiki. Chukua maiki.
tuko pamoja.
Chukua maiki. Mpe huyo mwenye waduthi huyo. Huyo mgeni huyo.
Mimi naomba turudi kwa Ayubu.
Nasema hivi, kaa kwanza hapo mahali mzee yako. Mzee kwanza weka hapo na ubishi yako.
Nataka turudi Ayubu 3:3.
Subiri kidogo wewe. Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe.
Na wewe pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Telas.
Ongea na maiki.
Naitwa Telas.
Jairus Mkristo.
Ndio.
Kanisa gani?
Ya Wasabato.
SDA.
Yeah. Yes.
Ya ule mwanamke
Mwanamke yupi?
Ellen G. White.
Hakuna.
Si kweli?
Sio kweli huyo.
Nani alianzisha kanisa ya SDA?
SDA?
Sikiliza vizuri, ukikaa kwa hiyo kiti rafiki yangu, uko tayari kuuliza na wewe uko tayari kufanya nini?
Ndio. Kujibu.
Na kuulizwa.
Ndio.
Nani alianzisha kanisa ya SDA kama si mwanamke?
Kanisa la SDA lilianza na Mungu.
Andiko gani? Andiko gani SDA ilianza na Mungu?
Kwani na Islamu kuna andiko ilianza na Mungu?
Mpe maiki. 22:78. Kwa unakuja kichwa, si nimekuambia maiki itazima. Twende.
Farsi naomba irudishwe kwa meza.
Iko wapi?
Safu ya Farsi irudishwe kwa meza.
Iko hapo na huyo Brown. Haezi soma Biblia, lazima ashike Qur'an. Kwa sababu Qur'an ndiyo huda linnas. Soma andiko.
22:78, bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Hakika Mola wako atawahukumu kwa 22 samani 27.
22:78. Wewe hiyo juu imekugonga.
Imeenda sana. 78.
Ehe,
Bismillahirrahmanirrahim.
sawa.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama yeye
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
ndiyo safi safi.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Ehe, ehe, twende. Yeye Allah.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Hey, mpe
Galgal kan
tangu
wapi?
mari'annaa yaa naan
katika vitabu vya zamani huko,
Mpe. Nani alituita Waislamu?
gara dhibi
Hii ni Qur'an.
Ndiyo, nani alituita Waislamu?
Hilo hujalisoma kwa Biblia.
achum ciifte.
Nitakubali aje?
Subiri, Biblia kwanza ni mkusanyiko. Biblia si kitabu cha Mungu.
Si kitabu cha Mungu namna gani? Na Qur'ani kuna yale ambayo hamtimizi na ni ukweli imeandikwa na yule nabii wenu mnayokubali.
Galgal kan galgal kana barbaadda amma
Rafiki yangu,
Ndio.
barbaadda.
andiko inasema nini ya Qur'an?
Hapa mmesema ya kwamba
Si tumesema, mpe maiki arudie.
ni dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Tega kwanza masikio, mpe maiki, mpe maiki. Usije kubishana rafiki yangu mapema. Usije kubishana, sikiliza. Umeuliza wapi Mungu alituita Waislamu? Rudia. Sisi hatuendi kichwa kama kanisani.
na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe, wenye tunapigania hapa dini. Ehe, yeye Allah.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Eh, twende. Eh, safi.
Nayo
Ndio,
dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
ndio, safi.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani
Yeye Allah. Eh, safi. Wapi? Maliza. Na katika
na katika Qur'ani na katika Qur'ani na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
eh, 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 mpe rafiki yangu.
Yes.
Qur'ani inasemaje?
Qur'ani nimeshaisikia. Lakini imesema hivi ni dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Inasemaje? Ehe. Eh. Kwa hivyo kabla ya Muhammad, Ibrahimu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu?
Safi kabisa.
Hakuna.
Ati hakuna. Alikuwa nani?
Unajua
Sijui alikuwa nani?
wewe unathibitisha na maandiko ya hii Qur'ani, lakini mimi sikubali.
Eh. Asante.
Ndio shida.
Kwa hivyo unataka tutoe kwa Biblia Ibrahimu alikuwa Muislamu? Unataka tutoe kwa Biblia Ibrahimu alikuwa Muislamu?
Ndio.
Mpe huyo 17:3 Mwanzo.
17:3 kitabu ni cha Mwanzo.
Ndio.
Inasema hivi: Abrahamu
Ehe. Alafu Waislamu mtulie nyinyi, tulieni Waislamu. Mtu yote alikuwa kwa muadhara.
akaanguka kifudifudi.
Ehe.
Mungu akamwambia akasema,
Mpe. Ibrahimu akafanyeje?
Akaanguka kifudifudi.
Kuanguka kifudifudi ni kufanyaje?
Ni kupiga magoti ndugu yangu.
Hebu nioneshe maana ya kifudifudi ni kupiga magoti.
Yeah?
Nioneshe mahali umesoma maana ya kifudifudi ni kupiga nini?
Unajua wewe utatoa ufafanuzi.
Subiri kidogo rafiki yangu. Hapo huwa tunapenda kitu moja.
Ndio.
Maoni sawa. Sikiliza vizuri.
Alikuwa anaomba.
Sikiliza. Kujitetea ni kotini. Statement police station. Imani yako kanisani, yangu msikitini.
Ndio.
Habari kwa magazeti. Hapo kuna nini mbele yako?
Maandiko.
Safi. Maandiko ndio tunahitaji.
Ndio tunahitaji.
Andiko gani kifudifudi ni kupiga magoti?
Ndio.
Alafu Waislamu, hii shimo iko nyuma yenu, mchunge hii shimo. Inaweza kuvunja mtu mguu.
Kuanguka kifudifudi ni kupiga magoti.
Ehe. Ehe. Ati nini?
Kuanguka kifudifudi ni kupiga magoti.
Eh. Haya, umesoma wapi hiyo maneno?
Na wewe nipe yani ufafanuzi wa hapo.
Haya, kuanguka kifudifudi. Mpe maiki Hassan. Mpe maiki Hassan. Alafu Waislamu nyinyi msipigane. Waislamu tulieni. Uislamu ni amani. Kama dereva kakosea, acha serikali ikuje idili na yeye. Rafiki yangu, tunachoangalia ni kuanguka nini?
Ndio. Kifudifudi.
Haya, mpe huyo nikuoneshe nini? Saba Nyakati wa Pili.
7:3 inasema hivi, mambo ya
Sawa. Ehe. Tulieni, tulieni Waislamu, tulieni, tulieni.